Leo tena tunaendelea kuongea habari ya nguvu ya Ekaristi. Mwambie jirani yako nguvu ya Ekaristi. Wangapi walikuwepo Alhamisi? Nataka nione mikono. Kama walikuwepo wengi sirudi, naendelea nilikoishia. Ambao hawakuwepo Alhamisi, hey, nitapita spidi 750 ili endelee mahali pengine. Tuliangalia Alhamisi uwezesho wa Ekaristi takatifu. Na nilisema Ekaristi ni mwili na damu ya Yesu, ni kuendeleza ile sadaka ya Yesu Kristu pale msalabani. Na tuliangalia mambo kama manne hivi au matano, kwamba Ekaristi imebeba nguvu ya uzima wa kiroho na wa kimwili. Yohana sura ya 6 aya 53 na aya 57, kwamba Ekaristi imebeba nguvu ya uzima wa kiroho na wa kimwili. Kwa ninaposhiriki Ekaristi takatifu napokea uzima wa kiroho na wa kimwili. Hebu tusome chap chap. Nimegundua ni kama tuko 50-50, wengi hawakuwepo Alhamisi. Wasomaji naomba mwende spidi 780.
Injili ya Yohana sura ya 6 ya 55 53.
53 na 57 na 57.
Nitasoma. Basi Yesu akawaambia,
Basi Yesu akawaambia,
amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu
amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake hamna uzima ndani.
na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Kwa hiyo Mkristo Mkatoliki ambaye hashiriki Ekaristi takatifu, ndani yake hana uzima wa kimungu, ni marehemu anayetembea. Kwa maelezo ya Injili ya Yohana sura ya 6 yote inaongelea mafundisho juu ya Ekaristi takatifu. Kwa Yesu amewachukua wanafunzi anawafundisha kwa habari ya Ekaristi takatifu, na anasema asiyeula mwili wangu na kunywa damu yangu hana uzima wa kimungu ndani yake. Kwa hiyo Ekaristi takatifu inatupa uzima wa kiroho, na Mkristo ambaye anashiriki Ekaristi takatifu katika hali ya usafi wa moyo yuko hai kiroho. Mwambie yako yuko hai kiroho. Mkamate mwambie yuko hai kiroho. Maisha yake yamejaa upendo, furaha na amani. Nena mstari wa 57 chapuchapu babangu.
Kama vile Baba aliye hai
Kama vile Baba alivyo hai alivyonituma mimi,
alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba,
nami ni hai kwa Baba,
kadhalika naye mwenye kunila
kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
atakuwa hai kwa mimi.
Kwa hiyo anasema kama Baba aliyenituma alivyo hai, kwa hiyo yote anayenipokea naye atakuwa hai kwa mimi. Na ndio maana najivunia kuwa Mkatoliki, kwa sababu kila siku nampokea Yesu aliye hai na uhai wa kimungu unakuwa ndani. Na ndio maana sihami ng'o wala sitangitangi, kwa sababu Yesu ametangaza hai kwamba yoyote anayenipokea atakuwa hai. Muulize jirani yako, uko hai kweli? Mwangalie kwenye meso, nimeongea Kichaga, mwangalie kwenye macho, muulize uko hai kweli? Kwamba yoyote anayenipokea atakuwa hai. Unatangatanga kutafuta nini? Niliwaeleza, narudia tena. Kuna mhubiri mashuhuri, kumtaja sio dhambi, anaitwa Benny Hinn, ni Marekani. Kwenye kitabu chake anaelezea nguvu ya Ekaristi takatifu, na anasema kanisa Katoliki limedumu na lina nguvu na haligawanyiki kwa sababu ya Ekaristi takatifu. Na anasema Katoliki wanaamini kwamba Ekaristi takatifu ni mwili na damu ya Yesu. Sisi wa Pentekoste tunaamini kwamba ni chakula cha Bwana. Hiyo ndio tofauti yake. Lakini wewe Mkatoliki mwenzangu bado huelewi thamani ya Ekaristi takatifu. Unaipokea huku umelewa, unapokea huku na mchepuko wako, unapokea huku shirikia, huna maelewano na mama mkwe. Ndio maana haupati uzima wa kimungu ndani yako, huna maandalizi ya ndani. Yesu ametangaza, anayenila kama mimi nilivyo hai na yeye atakuwa hai. Kwa hiyo Mkatoliki ambaye hana mahusiano na Ekaristi takatifu, huyo Mkatoliki ni marehemu anayetembea. Mwambie jirani yako ni marehemu anayetembea. Maana yake hana uhai wa kimungu. Twende kazi. Andika pointi ya pili. Ekaristi takatifu ni nguvu ya ufufuko. Kwamba Ekaristi takatifu ni nguvu ya ufufuko.
Inafufua mambo yaliyokufa kwenye maisha yetu. Kuna mambo mengi yamekufa. Unapompokea Yesu wa Ekaristi akaingia ndani yako, anafufua furaha, amani, upendo, chochote ambacho kimekufa Yesu anakifufua. Na anasema anayenipokea nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo kama sishiriki Ekaristi, maana yake kufufuliwa siku ya mwisho ni shida. Mwambie jirani yako ni shida. Mwambie jirani yako ni matatizo. Naomba 6:54, hiyo Yohana 6:54. Injili ya Yohana sura ya 6 aya 54. Chap chap babangu.
Anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anaye uzima wa milele,
anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo kama wewe ni Mkatoliki, unaishi uchumba sugu, hutaki kutengeneza, maanake siku ya mwisho kufufuliwa ni ngumu. Anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Pigia Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Na jioni ya leo Yesu atakapokuja hapa, wale wote waliokufa kiroho atawafufua. Mwambie jirani yako atawafufua. Mkamate tena, mwambie utafufuliwa kwa jina la Yesu. Mkamate, mtikize, mwambie utafufuliwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kupitia, andika, kupitia Ekaristi Takatifu tunabaki na uzima wa kimungu na tutafufuliwa siku ya mwisho. Kwamba kupitia Ekaristi Takatifu tunabaki na uzima wa kimungu na tutafufuliwa siku ya mwisho. Na ndio maana nikasema Ekaristi Takatifu ndiyo uti wa mgongo wa maisha ya wokovu, kwamba tunabaki na uzima wa kimungu na tutafufuliwa siku ya mwisho. Kwa hiyo mtu ambaye hashiriki Ekaristi Takatifu hana uzima wa kimungu. Ndio hawa ambao wako kanisani hawana furaha, wako kwenye jumuiya hawana furaha, wako kwenye ndoa hawana furaha, kwa sababu ukikosa uzima wa kimungu maana yake huna furaha, sura yako inazeeka kabla ya kuzeeka. Na ndio maana kuna wengine tumechakaa bila kuchakaa. Check sura ya jirani yako inalingana na umri wake. Muulize jirani yako, sura yako na umri vinalingana? Bila Yesu wa Ekaristi, ndugu yangu, hakuna uzima. Mwambie jirani yako hakuna uzima. Mkamate tena, mwambie hakuna uzima. Na ndio maana wakati Yesu anaendelea na mafundisho, hebu tusome kuanzia sura ya 6 kuanzia ya 65 hadi 68. Yesu anaendelea na fundisho la Ekaristi. Watu hawamuelewi, watu wanaona maruweruwe. Alafu Yesu akageukia wale wanafunzi akamwambia, na nyie mnataka kuondoka? Petro akaokoa jana kusema, Baba, tuende kwa nani wakati una maneno ya uzima? Sasa Katoliki hawa wanaacha maneno ya uzima, wanaenda kutafuta uzima pembeni. Mwambie jirani yako mboha. Wakatoliki wengi tumemwacha Yesu wa Ekaristi, tunaenda kutafuta uzima sehemu nyingine. Matokeo yake tumeondoka na mambo mengine. Kuna watu ambao wanatafuta uzima kwa waganga, umeondoka na mapepo. Wengine wametafuta uzima kwa mizimu, umeondoka na matatizo. Wengine wametangatanga kwenye makanisa kutafuta uzima. Petro anasema tuende kwa nani wakati wewe unayo maneno ya uzima? Twende babangu msomaji.
Injili ya Yohane sura ya 6 aya 65 mpaka 68. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba
Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia wa kwamba
hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
hakuna anayeweza kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea.
wakarejea nyuma.
Kuna Wakatoliki wengine hata sasa hivi hawaelewi kinachoendelea. Jamani, majira yalishabadilika. Mwambie jirani yako majira yalishabadilika. Mkamate mwambie majira yalishabadilika. Kuna watu wengine wanaona mahubiri yanaendelea hawaelewi, wanarejea nyuma, majira yamebadilika. Kuna watu hata akiona mahubiri wanasema, maana sielewi elewi. Hebu nipe kile kitabu cha Furaha ya Injili kama kiko hapa nikusomee kitu hapa. Kuna watu hawaelewi kinachoendelea sasa hivi. Lakini kanisa limepitia vipindi vingi, limepitia nyakati mbalimbali, limepitia vipindi vingi mbalimbali, lakini lengo lake tu ni kuweze kujua. Hawa watu wamepokea mafundisho, wanaona ni magumu, wanaamua kurejea nyuma. Mwambie jirani yako, na wewe unataka kurejea nyuma?
Mkamate tena mwambie naona nataka kurejea nyuma. Naomba unisikilize kabisa. Kitabu cha Furaha ya Injili cha Baba Mtakatifu Francisco, ile aya ya 11. Ile aya ya 11. Sikiliza kwa makini, kanisa linasemaje? Anasema hivi: kuhubiri upya kunaweza kuwapa waumini pamoja na wale waliolegea na wasioishi imani yao furaha mpya katika imani na uaminifu katika kazi ya uinjilishaji. Mwambie jirani yako kuhubiri upya. Mkamate mwambie kuhubiri upya. Mkamate tena mwambie kuhubiri upya. Na ndio maana kuna mikutano mingi inafanyika ndani ya kanisa, kwamba lengo la hii mikutano ni kuwasaidia waumini, kwanza wale waliolegea kiimani na wale ambao hawaishi imani yao wapate moto wa kuishi imani yao. Wale ambao wamekata tamaa, wale ambao hawaoni thamani ya kuwa Katoliki wapate moto wa kurudi ndani ya kanisa Katoliki. Nakumbuka nilienda kuhubiri Moshi, kijiji nilichozaliwa, yaani sehemu ambayo nimezaliwa, nimesoma na wananijua vizuri. Na ule mkutano ulikuwa na watu wengi, lakini mimi najua kwa nini walikuja. Walijaa wengi, lakini walikuja kwa ajili ya mambo mawili tu. Sisi baada ya baba na mama kufariki nikiwa na miaka 9 na dadangu alikuwa na miaka 7 na mdogo wa mwisho alikuwa na miaka 5. Tuliishi maisha yale ya chokora, yale maisha ya kuombaomba huku na huku na huku, mara kuoza funza na nini. Kwa ni watu ambao tulikuwa tunafahamika maisha tulioishi. Lakini jambo la pili, mimi nilikuwa na kigugumizi. Kwa hiyo kuongea nilikuwa siwezi, alafu nilikuwa na aibu. Sasa wanaambiwa mtoto wa Boniface anahubiri, anasema John yule John hataangaliaje watu? Kwa hiyo watu wanakuja kuangalia, kwanza ni yatima, walikuwa wameoza funza, walikuwa ombaomba. Alafu pili, huyo John alikuwa na kigugumizi, alafu alikuwa na aibu, anaangaliaje watu akiwa anahubiri? Wakasema kwamba Yesu wa Ekaristi alishaondoa kigugumizi. Kwa hiyo mkutano ulijaa watu wa kutosha. Sakati naendelea kuhubiri, wale wazee walikuwa wanasema tu, hey, Mungu edimatiki, hey, Mungu edimatiki. Sasa wale wazee wanasema yani Mungu unaweza. Ule mkutano ulikuwa na watu wengi, na nikuchekeshe. Baada ya baba na mama kufariki, bibi yangu alinipeleka kwa mganga fulani. Yule mganga akamlagai, si ndio aligundua kwamba ndani kuna karama, akamwambia huyu mjukuu wako kuna watu wanataka kumuua. Kwa hiyo kama unataka awe salama, mwache hapa kwangu, haya nanisaidia saidia na mtumatuma huko na kufanya vishughuli vyao. Kwa hiyo nikakaa kwa mganga miaka 4 na tumwa tumwa. Sasa haya mambo yote watu walikuwa wanayajua. Siku nilipoenda kurudi pale Ngoyoni, mganga mmoja alirudisha tunguli zake. Watu 13 walikuwa wamehama kanisa, walirudi kwa kuguswa na neno la Mungu. Mpigie Bwana Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Wale watu ambao walikuwa wamelegea kiimani walirudi, wakarudi kanisani kukiri imani na kuendelea na maisha yao ya Ukatoliki. Kuna Wakristo wengi tumelegea kiimani, hatuoni hata furaha ya kumpokea Yesu wa Ekaristi. Wiki hii ya neema ikubariki. Kama ulichopoka ukaenda kwenye makanisa mengine, rudi muone paroko, upate maungamo na ukiri upya imani, kwa sababu unapotoka nje ya kanisa maanake umevunja katiba. Mwambie yako umevunja katiba. Niliwaambia na narudia tena leo, tunaposali sala ile na sadiki, kuna kipengele tunasema na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la, hiyo ndio katiba ya Mkatoliki. Kwa hiyo unapotoka kwenda kwenye makanisa mengine, maanake umeasi. Kwa hiyo unaporudi usirudi kimya kimya, rudi kwa paroko ili upate sala ya kurudishwa kundi, la sivyo hautapokea ile furaha ya Ukatoliki wako. Mcheki jirani yako usoni, muulize ulishavunja hiyo katiba? Wako wengi humu, na kuna wengine humu ukiingia kwenye nyumba zao kuna maji ya baraka yasiyopungua 10, kaandika majina ya upako wa huku, ya upako wa huku, ya kanisa Katoliki, kavipanga, na kabla hajalala anajipulizia vyote.
Kayapanga pale kama mganga wa kienyeji, na ana mafuta yake ya upako, kaweka pale, meza imechafuka. Yesu wa Ekaristi peke yake anatosha, hahitaji vitu vingine. Mkamate Yesu na mambo yatakaa sawa sawa. Kanisa Katoliki linajitosheleza, halihitaji kusaidiwa, lenyewe linajitosheleza. Amina, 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 amina. Kwamba Yesu wa Ekaristi ndio kila kitu. Sema wengi tumemwacha Yesu, tumerudi nyuma. Hawa wanasikia mafundisho, wanamwacha Yesu, wanarudi nyuma. Wengine tumerudi nyuma kwa sababu kusema kanisa kumezidi michango. Huko unakoenda kabla ya kuombewa kuna bahasha ya kumuona mtumishi. Endelea baba msomaji. Baba msomaji.
Yes.
Twende kazi.
Chilia. Kama vile Baba aliye aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele,
ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
na mimi nitamfufua siku ya mwisho. Baba, endelea 65 mpaka 68.
Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba
Kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba
hakuna mtu awezaye kuja kwangu
hakuna mtu awezaye kuja kwangu
isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma,
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wakarejea nyuma. Kuna Wakristo wengi wamerejea nyuma,
wasiandamane naye tena.
wasiandamane naye tena. Wengi wameacha kukomunika kwa sababu wamevutwa nyuma na shetani. Leo rudi, andamana na Yesu tena. Leo andamana na Yesu Ekaristi na atakushangaza. Rudi, andamana naye tena. Hao watu wasema, mzee, kwa mafundisho hayo ni bora niondoke zangu. Alafu Yesu huwa hakubembelezi. Mwambie jirani yako hakubembelezi. Mkamate mwambie hakubembelezi. Akawaambiaje?
Basi Yesu akawaambia wale tenashara,
Wale tenashara ni wale mitume 12. Hawa, subiri kwanza. Hawa wanafunzi wengine wameondoka, afu kageukia wale tenashara, anawauliza, je, na ninyi? Akawaambiaje?
Je, na ninyi mwataka kuondoka?
Na nyinyi mnataka kuondoka?
Basi Simon Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Simon Petro akajibu, Bwana, tuende kwa nani? Mwambie jirani yako tuende kwa nani? Maana yake kwamba wewe Yesu una kila kitu. Useme maneno magumu, sisi hatuondoki, kwa maana wewe unayo maneno ya uzima. Wakuseme, wakudharau, wakutukane, usiondoke. Yesu ana maneno ya uzima. Yesu ana kila kitu. Baki ndani ya kanisa Katoliki. Yesu ana kila kitu. Anaambia mzee, hatuondoki. Useme tule mkate wako, tule damu yako, tuelewe tusielewe, sisi hatuondoki. Nawapenda sana, kuna Katoliki wana msimamo, hawayumbishwi. Waseme si unaabudu sanamu, si umebatizwa na maji ya kisoda, si umefanyaje? Mwambie jirani yako siondoki ng'oo, kwa sababu Yesu ana maneno ya nini?
Ya uzima.
Andika, ni nguvu ya agano la milele. Waibrania sura ya 13. Ekaristi takatifu imebeba agano la milele. Agano la milele haliishii hapa duniani. Tutadumu na Yesu milele, tutaishi na Yesu milele, tutakaa na Yesu milele. Maisha hapa duniani ya muda mfupi sana. Ekaristi takatifu imebeba agano la milele, agano la milele yote. Ndio maana hata waje wakulagai namna gani, utanilagai tu, lakini huwezi kunitoa, kwa sababu najua nikija huko sitampata Yesu Ekaristi. Ndugu yangu, hebu kuwa rafiki wa Yesu Ekaristi. Mimi nakwambia, paroko wangu alinifundisha kitu ambacho hakitafutika kwenye akili yangu. Aliniambia hata kama umechoka kiasi gani, jikongoje, nenda kanisani. Ukimpokea Yesu Ekaristi utapata nguvu ya kuendelea na safari. Na ni kweli. Huwa nakuaga nimechoka, mimi siko mbali sana na kanisa, najitahidi na kanisa. Nikishakomunika tu, baba, gari limewaka, maisha yanaendelea. Napokea nguvu, ule muunganiko kati yako na Kristo, unapokea nguvu ya kuendelea na safari. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwambie yako safari. Huwezi kuendelea safari ya wokovu kama hupokei Yesu wa Ekaristi. Twende kazi baba, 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 baba.
Waebrania sura 13 aya 20 mpaka 21.
Ehe.
Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo
Mungu amani aliyemleta kutoka wafu, mchungaji Mkuu wa kondoo
kwa damu ya agano la milele,
kwa damu ya agano la milele. Damu ya Yesu ni damu ya agano la milele, inatosheleza. Hakuna damu ya mbuzi, hakuna damu ya kuku, hakuna damu nyingine yoyote ambayo ina uwezo wa kuondoa dhambi isipokuwa damu ya Yesu Kristo peke yake. Ndio damu ambayo imebeba agano la milele yote. Mwambie jirani yako, damu ya Yesu inatosha. Mkamate, mwambie damu ya Yesu inatosha. Ita damu ya Yesu, funika watoto wako na damu ya Yesu, funika gari lako na damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, imebeba agano la milele. Hata kama nakwambia kuna laana, iko damu ya Yesu ilishavunja hizo laana, imebeba agano la milele, ambalo agano hilo likiwa ndani yako hautikisiki. Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka, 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 anatetemeka. Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka, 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 anatetemeka. Mkatoliki ambaye anapokea Ekaristi, shetani akimwona anatetemeka, wachawi akimwona wanatetemeka, kwa maana amebeba agano la milele. Jamani, Yesu akiwa ndani yako, nini kinakuogopesha? Sasa mbona una hofu hofu tu, unashindwa, unahama nyumba kwa sababu ya mchawi? Itakuwa mchawi ndio aondoke, sio wewe. Kuna watu mmeacha viwanja. Mimi nakumbuka nilinunua nyumba bei rahisi kwa sababu ya kuogopa wachawi. Mbagala huko nakoishi, mtu kiwanja kilikuwa na vioja. Mtu wa kwanza alinunua akajenga nyumba, alipochimba msingi wa kaloga akauza. Wa pili kanunua kajenga, kufika kozi ya tatu wakaloga katoroka. Watatu kanunua hivyo hivyo. Wanne naye nafikiri alikuwa mshirikina, kalogana wakalogana, kafika kwenye linta akashindwa kuendelea, kaamua kuuza. Siku anaenda kunionyesha, alikaa kwa mbali, ananiambia mtumishi, nyumba ndio ile pale. Nikanunua bei rahisi na nimekaa hapo nakula pambio langu na rozari yangu na litania zangu na lala vizuri katikati yao. Sina kwani, kwa sababu Bwana Yesu ndiye kimbilio langu. Shetani akiniona anatetemeka. Ndio kimbilio lako wewe. Shetani akikuona anatetemeka. Jenga urafiki na rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu la milele, siku zote za maisha yangu, mimi nami tunga.
Tuungane,
Napenda kipengele hicho, wewe nami, wewe nami.
tuungane, tuungane.
Hivi tukiungana, anayeonekana ni nani?
Yesu,
Anaonekana ni nani?
Yesu,
Shetani akikuona anachapa mwendo.
muone
Sasa kwa nini anatimua? Wa vijana wanasema anachapa lapa, kwamba umeunganika na kwamba wewe na Yesu ni kitu kimoja. Laiti ungejua ladha ya kuwa Mkatoliki, ladha ya kupokea Yesu wa Ekaristi, ladha ya kumwishi Kristo, ungeishi hapa duniani kibabe na ungeogopeka kama ukoma, kwa sababu popote unapopita mtu ambaye ana nguvu za giza akikuangalia mara mbili lazima apige kelele, kwa sababu unaunguza. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, endelea baba msomaji wangu.
yeye Bwana wetu Yesu awafanye ninyi kuwa wakamilifu
Yeye Bwana wetu Yesu awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema,
katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake,
mpate kuyafanya mapenzi yake.
naye akifanya ndani yenu.
Yesu na Maria na Yosefu, naye akifanya ndani yenu. Jamani, Yesu yuko ndani yangu anafanya kazi. Yesu yuko ndani yangu anatenda kazi. Hii shida iko wapi? Kinachokufanya unune ni nini? Yesu yuko ndani yako anatenda kazi. Hata wakuseme wakudharau, Yesu yuko ndani yako. Waseme una sura mbaya, Yesu yuko ndani yako. Waseme hauwezi, Yesu yuko ndani yako na anafanya kazi. Hebu tuende kwenye Wafilipi sura ya 2 aya 13. Paulo anaandika maneno haya akiwa gerezani kwa kanisa la Wafilipi kuwatia moyo kwamba Kristo ndiye anayetenda kazi ndani yenu. Kwamba unampokea Yesu na Yesu anatenda kazi ndani yako. Wafilipi 2:13.
Wafilipi sura ya 2 ya 13 inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu.
Hebu sikiliza maneno yalivyo mazito. Yaani Mtume Paulo yuko gerezani, anaandika waraka huu kwa kanisa la Wafilipi Kuwajulisha kwamba jamani, hata kama mimi nimefungwa, Mungu anatenda kazi ndani yenu. Hebu mwambie jirani yako, Mungu anatenda kazi ndani yako.
Mungu anatenda kazi ndani.
Mkamate begani, mwambie anatenda kazi ndani yako. Alafu muulize kwa nini una hofu? Kwa nini hujiamini? Kwa nini unatembea nyoronyoro namna hii? Yaani unajua kuna Mkatoliki mwingine hata kufanya ishara msalaba anaona aibu, anafanya namna hii. Yaani kuna watu ambao hawajiamini kwa sababu hawajui, lakini leo nataka utambue kwamba Mungu yuko ndani yako na anatenda kazi. Beba Biblia yako. Hebu kamata Biblia yako kama unayo. Nyanya, leo nimekuja na nyingine. Kamata Biblia yako. Nyanyua juu namna hii. Hebu ichumu mbele ya jirani yako, ichumu mwe. Mringie tena jirani yako, ichumu mwe. Mwambie sasa sio atabusu nywele lake hata sielewi. Habebi Biblia. Neno la Mungu ndio kila kitu. Neno la Mungu ndio. Busu tena aone wivu, mringie kidogo. Hii ndio neno la Mungu, uzima. Mimi natoka nao nimekamata namna watu wanasikia kichefuchefu. Leo asubuhi nimeenda kuhamasisha mavuno kwenye parokia ya Mtakatifu Aquino, kigango cha Mtakatifu Monica. Father anasema napo na Mkatoliki amebeba neno namna hii, natambua tu kwamba huyu anatambua thamani ya neno la Mungu. Beba neno namna hii. Wakatoliki wengi huwa hatuna utaratibu wa kubeba Biblia. Beba neno la Mungu, sio irizi. Na kuna mwingine Biblia hana, lakini irizi anayo. Na hata ukiangalia kifua cha dira yako chale nyingine hazijakauka vizuri. Wengine amepigwa chale mpaka smateria kuna chale na rosari anayo. Tuna vituko, mwambie jirani yako tuna vituko vya mwaka. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naomba niingie kwenye eneo hili. Andika. Andika kwanza pointi alafu tuingie mahali fulani. Andika. Ni lazima kujichunguza ndani yako kabla ya kwenda kupokea Ekaristi. Hebu baba nifungulie Wakorinto, barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 mstari wa 17 na 27. Soma mstari wa 28. Soma 28. Lazima kujichunguza ndani yako kabla ya kwenda kumpokea Yesu Ekaristi. Wengi tunaenda kukomunika bila kuwa na moyo wa uchaji. Hatuna maandalizi, tunaenda tu kama unaenda kula mkate. Yule ni Yesu halisi. Lazima uende katika hali ya uchaji kwa Mungu, uwe na maandalizi ya moyoni. Wewe umejiandaa na unapoenda kukomunika uwe umenuia. Mimi napenda napompokea Yesu. Mwingine anapokea Ekaristi, akitoka pale ni kama ana makande, anatafuna. Yaani anatafunia hapo kama anakula mangalalimu hapo hapo. Jamani, mpokee kwanza, nenda kwa uchaji, fika kwenye kiti chako, piga magoti, msikilizie kwanza, mwambie Yesu I love you. Nasikia utamu wako Yesu, I love you, nakupenda Yesu wangu. Yaani umsikilizie kwanza, ufili uwepo wake kwanza. Yaani usikie namna ambavyo mpaka nimesikia kusisimuka. Yaani unahisi uwepo wa ajabu. Sijui ndugu yangu wewe unajiandaje. Ila napokomunika huwa najisikia pale kwenye kiti, huwa simtafuni haraka kwanza. Naanza kumsikilizia ule upendo wake kwamba Yesu yuko ndani yangu. I love you, nakupenda. Yaani nasikia wakati mwingine mpaka machozi yanatoka. Nalisikia raha mpaka nywele zimesisimuka, ule uwepo wa Mungu. Wengi tunaenda kukomunika kimazoea, hatuna maandalizi yoyote. Mwingine amekurupuka, amekuta somo la kwanza limepita, la pili limepita, injili imepita, mahubiri yamepita, na anaenda kukomunika. Hana maandalizi. Yeye amechukulia tu kama nani. Na mwingine siku moja alinichekesha pale, nikakuta tunaimba mwana kondoo kaunga na mia. Yaani aliingia moja kwa moja. Ukienda kukomunika bila kuwa na maandalizi, unakula hukumu yako mwenyewe. Baba karibu. Ni muhimu sana.
Wakorinto wa kwanza sura ya 11 aya 28. Lakini mtu ajioji mwenyewe,
Lakini mtu ajioji mwenyewe,
na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
na hivyo ule mkate na kukinywa kikombe,
Maana alaye na kunywa
maana alaye na kunywa
hula na kunywa hukumu yake, hukumu ya nafsi yake.
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake. Unaenda kukomunika bila maandalizi, bila kujichunguza. Badala ya kupokea neema unapokea hukumu. Mahali pengine anasema ndio maana wengine tumekuwa hatuwezi kwa sababu tumepokea mwili wa Bwana bila kupambanua. Mwambie jirani yako uwe na maandalizi. Mkamate mwambie uwe na maandalizi. Mkamate mtikize mwambie uwe na maandalizi. Andika faida za kukaa Yesu wa Ekaristi. Faida za kukaa kwa Yesu wa Ekaristi. Na jamani, niseme kitu, Yesu ni yeye yule. Hakuna Yesu mkubwa na mdogo, hakuna Yesu mkubwa. Maana kuna watu tunadhani kwamba tukienda kuabudu pale chapo kwenye kanisa kidogo cha kuabudu pale ndio kuna Yesu mkubwa mwenye upako kuliko kanisani. Hapana. Yesu hata umempokea kale punje kadogo kale ukiandika faida za kukaa kwa Yesu wa Ekaristi. Ya kwanza, hakuna kushindwa katika maisha yako. Faida ya kwanza unayoipata unapokaa ndani ya Yesu, hakuna kushindwa katika maisha yako. Kwa maana neema za Mungu zinakuwa zimekufunika. Hata kama kuna changamoto, Yesu wa Ekaristi anakubeba. Hey Yesu, njoo nibebe mgongoni. Hey Yesu, njoo nibebe mgongoni. Yesu anakubeba. Pale unapochoka, Yesu anakubeba. Mtu ambaye amejenga utaratibu wa kukaa kwa Yesu. Ndugu yangu, hebu some Ayubu 22, 27, 28. Hakuna kushindwa katika maisha yako. Tunapokea neema ya kusonga mbele, ushindi mkubwa. Kanisa la mwanzo walishinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu walikuwa na muunganiko mkubwa na Kristo, walikuwa na fellowship ya kina na Kristo, walimwabudu Yesu, walimega mkate nyumba kwa nyumba, wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Kristo, na ishara nyingi zikaambatana nao, kwa sababu walikuwa na muunganiko na Kristo. Karibu baba msomaji
Ayubu 22 22 27.
hadi 28.
Utamwomba yeye naye atakusikia,
Ukamwomba yeye naye atakusikia.
nawe utazitimiza nadhiri zako.
Kunapoenda kwa Yesu nikakaa naye nikamwomba na yeye atanisikia. Mwambie jirani yako atakusikia.
Atakusikia.
Mkamate mwambie atakusikia. Umekaa naye ukamwomba. Jamani, hata we mzazi, mtoto akikuomba si unamsikia jamani? Unamsikiliza na unamtendea. Kwa hiyo anasema utamwomba yeye naye atakusikia. Twende kazi babangu.
Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako.
Nawe utakusudia neno. Maana yake utapanga mipango na mipango itafanikiwa. Mtu ambaye anaanza na Yesu huwa mipango yake haifeli. Wengi tunaanzaga na waganga, tukifeli tunatafuta maombi. Ni mtu linafungua duka, halijapanda hata mbegu ya sadaka, linaenda kwa mganga, likifilisika ndio linakuja kwa paroko kuomba paroko akabariki duka lake. Ngoja nikupe siri. Wafanyabiashara mikono juu. Jamani, nimesema wafanyabiashara mnajijua, mnyooshe mkono eti. Si unajua naongeaga hivyo. Nikupe siri. Kama unataka ufanikiwe kwenye chochote unachokifanya, kama unataka kufungua duka, chukua sehemu ya ule mtaji wako, chukua kiasi cha fedha yoyote, hakina kiwango, nenda kwa kuhani, kapande mbegu kwa ajili ya biashara yako. Nataka nikuambie, hutakwama. Ile mbegu unaenda kuipanda inaunganisha madhabahu ya Kristo kwenye biashara yako na Kristo aliyekupa biashara. Wakituma roho za chuma ulete, wakifunga wateja, wateja watamiminika kama mvua. Kwa nini? Kwa sababu umeanza na Mungu. Anasema utakusudia neno. Watoto wanaenda shule. Ngoja nikupe siri ya kupanda mbegu. Mimi niligundua siri ya kupanda mbegu mwanangu akiwa darasa la 3. Alipoingia darasa la 4 nikapanda mbegu ya sadaka pale. Mungu naomba umvushe mwanangu darasa la 4, akavuka la 4. Alipofika la 7 anafanya mtihani, nikapanda mbegu. Mungu naomba umvushe darasa la 7, akavuka darasa la 7. Ameenda form 1 mpaka form 2 pale pana mtihani, nikapanda mbegu ya kuomba Mungu amvushe kwenye stage, akamvusha. Alipoingia form 4 pale nikapanda mtihani, mbegu nyingine ya sadaka muomba Mungu amvushe kidato cha 4, akavuka cha 4. Alipoenda advance nikapanda mbegu, kamaliza sasa yuko chuo kikuu mwaka wa pili, naandaa mbegu ya kupanda kwa ajili ya ajira. Akimaliza tu chuo apate ajira. Jifunze kula sahani moja na Yesu na Mungu atakushangaza. Haleluya, haleluya. Mungu atafanya mambo makubwa. Jenga taratibu ya kumshukuru. Haya ndo maisha aliyokuwa anaishi Ayubu. Ayubu alikuwa anatoa sadaka, tena yeye alikuwa anatoa sadaka kwa kila mtoto. Anasema inawezekana wametenda dhambi, anaachilia sadaka ya kuunganisha watoto na madhabahu ya Kristo. Kuna kina mama mmeolewa hapa paka mmezeeka, hamjawahi kutoa hata shilingi 1000 kuomba misa ya kumshukuru Mungu kwa kuolewa. Kuna wenzako wazuri kuliko wewe hawajaolewa. Tena paka wanatafuta staili ya kutembea lakini hawaonekani. Mwenzangu na wewe umeolewa, umemshukuru Mungu.
Ngoja nikupe siri. Huyo mume wako huyo anafanya kazi pale ofisini, kuna karani yule, ndio karani kwa Kiswahili, si ndio Kiswahili? Karani yule wa pale ofisini ndio Kiswahili chake, si ndio? Karani wa pale ofisini pale amemtega mume wako kwa kila staili, ameshindwa. Sasa akaamua kuchukua picha ya mume wako na shilingi 100,000, kaenda kwa mganga kwenda kuomba mganga amsaidie kumpata mume wako. Kumbuka sadaka inaambatana na moyo. Kwa hiyo amefika hapa anasema sadaka natoa kwa ajili ya mume wako, anaitwa labda Melchiori. Natoa kwa ajili ya Melchiori, Melchiori amsahau mke wake, kila akija hapo ofisini aanze kunitamani na kunipenda. Ghafla anashangaa mume wako alikuwa anakupenda, ghafla anabadilika. Kwa nini? Sadaka imekamata moyo wake. Wewe ulishatoa sadaka kumshukuru Mungu kwa ajili ya mume wako. Ulishatoa sadaka kumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako. Ulishatoa sadaka kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuona mwaka 2023 una nyumba yako umejenga nzuri, unalala humo ndani, nyumba kubwa. Ulishamwambia Mungu asante. Ndio maana kuna wengine mna majumba makubwa mmejenga, lakini humo ndani ya mulali mnakabwa kila siku kwa sababu ya kukosa moyo wa shukrani. Amina. Mwambie jirani yako, panda mbegu kwa ajili ya watoto wako. Jambo la pili, faida ya pili unaipata unapoamua kukaa ndani ya Yesu, hakuna kuonewa na shetani wala nguvu za giza, maana yoyote anayekugusa wewe amegusa mboni ya jicho la Mungu. Naomba tusome mistari miwili, Zakaria sura ya 2 aya 8 na Hesabu 23:23. Hakuna kuonewa na nguvu za giza, kwa maana anayekugusa wewe amegusa mboni ya jicho la Mungu. Hakuna kuonewa na shetani wala nguvu za giza, kwa maana anayekugusa wewe amegusa mboni ya jicho la Mungu. Faida ya pili unayoipata napokaa kwa Yesu wa Ekaristi, ninapozama ndani ya Yesu, nikatoa muda wangu kumwabudu, nikatoa muda wangu kuswali, hapo hakuna nguvu ya giza. Wakituma kombora wanakutana na mwanaume wa wanaume. Baba, soma chap chap.
Zekaria 2:8 nitasoma.
8.
Samahani kidogo.
Haya.
Zekaria sura ya 2 aya 8 inasema,
Alafu mwingine andae Hesabu 23:23.
kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa
Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa
wale waliowateka ninyi.
wale walioteka ninyi,
Maana yeye awagusaye ninyi
kwa maana yeye wagusaye ninyi
haigusa mboni ya jicho lake.
amegusa mboni ya jicho la Mungu. Ningekuwa ningesema amen iliyoshiba, kwamba anayekugusa wewe amegusa mboni ya jicho la Mungu. Uhusiano wako na Yesu una thamani kubwa. Hakuna kuonewa na nguvu za giza. Ndugu yangu, hebu tuache kutangatanga, tutulie kwa Yesu wa Ekaristi. Mwambie jirani yako, tulia kwa Yesu wa Ekaristi. Mpige pige mgongoni, mwambie tulia kwa Yesu wa Ekaristi. Nenda pale lia na Yesu wa Ekaristi uone mambo. Hesabu 23:23.
23:23 inasema, anasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Unaweza ukaweka hata jina lako.
hakika hapana uchawi juu ya Yohanesi,
Weka la kwangu John. Najipendelea. Kila mmoja aweke jina lake. Kwa maana hapana uchawi juu ya John,
wala hapana uganga juu ya Maxi.
wala hapana uganga juu ya John.
Sasa habari za Yohanesi na Maxi zitasemwa.
Habari za John zitasemwa, wale wachawi wa Mbagala, wale wachawi wa Kinyerezi, wa Segerea, wa Tabata, wanasema hakika huyu mama ana Mungu. Hujai kuona mtu anakuuliza, mbona siku hizi sikuoni? Ukiona anakuuliza unakwambia siku hizi mbona sikuoni, muulize vipi? Kwenye kamera usionekane. Wakwambia mama fulani siku hizi sikuoni, ujue amekuja akakutana na damu ya Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli. Sasa habari zitasemwa. Kana Yesu, ndugu zangu, kwamba Mkatoliki ambaye amezama kwenye imani, amekaa kwa Yesu, haogopi wachawi. Biblia inasema hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli. Israeli wa leo ni mimi na wewe. Tuliobatizwa wote tumeingia huko. Tumeitwa watoto wa Mungu. Hatuloki. Na ulipobatizwa, hebu soma Ayubu 1:6. Ulipobatizwa ndugu yangu, ulipigwa sildi, muhuri. Yaani ulipobatizwa ulipigwa muhuri. Shetani anakupiga makonzi kwa sababu ulitoa ule muhuri ulipoenda kwa mganga.
Lakini sakramenti ya ubatizo ukiipata na ukaishi, hakuna shetani atakaye kugusa. Soma babangu, anzia mstari wa 6.
Ayubu sura ya kwanza aya 6.
Usikie maneno anayoongea shetani.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha.
Yaani naomba usikilize vizuri sana. Hii ni majadiliano kati ya shetani na Mungu. Alafu shetani anamwambia Mungu, huyu Ayubu umemzingira kwa wigo pande zote. Mkristo Mkatoliki aliyebatizwa amezungukwa kwa wigo, amezungushiwa ukuta wa moto, halogeki wala hagusiki. Mkristo Mkatoliki ambaye amezama ndani ya Yesu wa Ekaristi, akitembea anaonekana ni moto unawaka, hagusikagi. Sema ni sisi tumeacha imani yetu, tumetangatanga. Kanisa limetokea kila kitu. Jamani, ile kanisa Katoliki, namshukuru Mungu kwa kuwa Mkatoliki kwa kweli. Sijui kama unamshukuru Mungu kwa kuwa Mkatoliki. Kwa kweli sasa kama nisingekuwa Mkatoliki ningeyapata wapi? Twende kazi baba.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Siku moja wana wa Mungu alienda kusali, kujihudhurisha mbele za Bwana.
Shetani naye akaenda kati yao.
Yaani wameenda kusali, shetani kajichanganya kati yao. Sawa.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko umo.
Shetani akamjibu na kusema, Ukisikia mtu sasa, unasikia siku hizi unamuuliza Mkatoliki unafanya kazi gani, anakuambia nabangaiza. Sisi hatubangaizi mzee. Yaani ukibangaiza maana yake unazurura zurura. Hata kama unauza vitumbua mwambie nimetoka ofisini. Vitumbua ndio ofisi yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Shetani anazunguka huko na huko. Alafu Mungu akamuuliza umetoka? Nimetoka kuzunguka huku na huku. Yuko ana round round tu anapiga piga kutafuta mtu amteke. Twende kazi.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Bwana akamuuliza shetani, je, ndugu yangu, Mungu anataka ajivunie, amringie shetani. Hebu tuishi imani yetu sawa sawa. Mungu anataka amwambie Mungu, umemuona mtumishi wangu fulani pale Kinyerezi, umemuona mtumishi wangu Stella, umemuona mtumishi, ajivunie. Ndicho Mungu anachotaka, amringie shetani. Sasa anapokuona unatoka toka nje ya hapo, Mungu anaona kama unamzalilisha. Yule juzi nilisema tunauzalilisha msalaba. Leo nilikuwa kwenye gari nikaona dada mmoja sema tu aliwahi kushuka, nilikuwa nilishampangia mistari. Kavaa sasa Mungu na Maria. Kavaa nguo ka mdogo wake. Alafu Mungu amemjalia ana sabufa. Kanguo ka mdogo wake kamefika hapa. Alafu alivyokuwa sasa alivyotuzalilisha sasa, kavaa rosari juu ya t-shirt babangu. Serious nawaambia, yani amevaa kanani, ni ile sio, yani si suruali, ni kikaptula. Alafu Mungu amemjalia bodi kubwa. Alafu kavaa na ka blouse. Alafu kachukua rosari yake kaipiga juu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nilijisikia vibaya, nikasema nataka nimwambie, bahati nzuri kashuka mapema. Endelea. Baba, endelea.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani,
Hapana mmoja aliye kama yeye duniani.
mtu mkamilifu na uelekevu,
Endelea.
mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana
Shetani akamjibu Bwana na kusema,
na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote
Umeona hilo neno? Umeona hilo neno? Amemzunguka kwa wigo pande pande pande.
zote zote zote.
Mwambie jirani yako umezunguka kwa wigo pande zote. Andika mawili ya mwisho. La tatu, utakuwa na amani na furaha. Na nne, adui yako atakuwa adui wa Mungu. Jambo la tatu, utakuwa na furaha na amani. Na jambo la nne, adui yako atakuwa adui wa Mungu. Hizi ni faida nne unazozipata unapokaa kwa Yesu wa Ekaristi. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Tunaingia kwenye matoleo, tutaingia kwenye bahasha, tutaingia kwenye kuchoma maombi, na baada ya hapo Yesu wa Ekaristi ataletwa hapa. Kamata sadaka yako wakati baba anajiandaa kuja kutubarikia. Kamata ya kwako na mimi nakamata ya kwangu. Kamata sadaka yako. Na kama haukuchukua bahasha na unatamani kuchukua bahasha kuachilia mbegu yako ya shukrani mbele za Mwenyezi Mungu na kujiungamanisha na madhabahu ya Kristo, naomba unyoshe mkono upewe bahasha yako.
Mwanakwaya bado amekaa.
Naomba kamata sadaka yako, nyanyua juu wakati baba anatubariki.
Baba Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa neno lako na kwamba watu wako wamekuja kwa ajili ya maabudio. Tunakuabudu wewe uliye Mungu mkuu, wewe ambaye unapanga taratibu. Kwa hivyo kila kitu kama baba paroko wetu alivyotuelekeza tunakamilisha, na mwisho tunaingia katika maabudio. Kwa hivi yeyote ambaye atafikiri labda anapotezewa muda, namuomba amshukuru Mungu kwa zawadi ya muda aliyompa. Tuko sawa sawa kama mambo yalivyopangwa na tunaendelea vizuri kama Kristo anavyotaka. Shika zawadi, shika sadaka yako. Halafu baada ya sadaka, mtangazaji, nafikiri ni bahasha, sio? Ndiyo, kwanza sadaka, halafu tunatoa bahasha zetu, yani zile matoleo yetu kama tulivyopanga. Baba Mungu Mwenyezi, nyosha mkono kama umeshika vizuri, unatoa sadaka yako. Shika kwanza hiyo sadaka na bahasha itakuja baadaye kwa wale ambao hawajatoa. Tunakuomba Mungu mwenye huruma na mwenye upendo, ubariki hiki tulichoshika mkononi. Tumekitoa mfukoni mwetu katika familia yetu, na vile vile tunapenda tukukabidhi kwa sababu umetupa kwa furaha na kwa shukrani. Tunakuomba uvipokee kwa jina takatifu la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni.
Basi naomba ushers na wale wote wenye bahasha watawafuata baada ya utoaji huu wa sadaka ya kawaida, na ile sadaka ya bahasha mtakuja hapa mbele kama kawaida kwa baraka maalum na zile nia ambazo uko nazo. Ninaomba tusimame. Sadaka ni ibada kamili. Tusimame tuwaone ushers kwa ajili ya utoaji wa kawaida wa sadaka, na bahasha yako iandae kabisa. Bahasha yako iandae kabisa. Wale ambao hawajapata bahasha, ushers wanapita, unaweza ukachukua bahasha.
Moyo wangu nauleta kwako, moyo wangu Bwana, nauleta kwako moyo wangu, moyo nauleta kwako Bwana, moyo wangu Bwana, nauleta kwako moyo wangu, moyo wangu, nauleta kwako moyo wangu Yesu, nauleta
Bahasha zingine ziko hapa. Naomba ushers.
Na nafsi zetu na moyo wetu wote, pamoja na yale ambayo tunaomba tumeyaweka hapa, baada ya kukabidhi hicho ambacho tunamwomba Mwenyezi Mungu akipokee na atupokee na sisi tutateketeza. Itakuwa ibada ya kuvunja kila kitu kwenye hiki kilichowekwa hapa. Alafu baada ya hapo Baba Paroko atakuwa na neno la kutuambia kabla hatujaenda kwa kweli kufurahi na kutembea pamoja na Yesu katika kumwabudu. Baba, hebu inua hizo bahasha juu na zionekane kwa jina lako takatifu, wala huhitaji kuangalia kwa sababu unaona moyo wa kila mmoja wetu. Umeona nia yote iliyoko ndani ya bahasha, lakini hasa bahasha ya moyo. Asante kwa zawadi ya kanisa lako hili. Asante kwa zawadi ya watu wako hawa wa parokia hii ya Mtakatifu Bonaventura ya Kinyerezi. Wewe mwenyewe umeweka ndani ya mioyo ya waamini wako Roho wa Mungu aliye Roho Mtakatifu, anayejua kila kitu, anayefahamu kila kilicho ndani yetu, ambaye ni upendo, anaupitisha pia upendo wake Mungu kwa watu wake. Ndivyo anavyotuambia Mtakatifu Paulo katika barua yake, mama kule, mama kule, huko dunia ingine, kama huko hapa kaa mbali, maana moto unateremka wa nguvu hapa kutakasa kila kitu. Upo hodi, uko nasi. Yeye anasema hivi, Roho, upendo wa Mungu umekwisha kumiminwa ndani ya mioyo yetu na yule Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Na iwe hivyo, na sadaka yetu iwe ni ishara ya shukrani kwake Mwenyezi Mungu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tubariki wote na paroko kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunapotoa.